Hey guys, mambo vipi? Wazima? I hope mko poa. So today ni Jumapili, nilisikia mpweke, actually nilijisikia vibaya vibaya, bored, and I need someone to be with that night. So I decided to go to this friend of mine anaitwa Rehi. So nikaenda nyumbani kwake. Yeah, kwa hapo tukawa tunasikiliza simu, mtu anachoongea tunacheka, shoga yangu mbea. So I had to do that friend sleepover. Yes, I had to do that. So nililala nyumbani kwake. Yeah, na hapo ndo ndani kwake na ananijua kwamba mimi ni video content creator, na ndio maana aliweza tu kuniruhusu mimi kuendelea kufanya video hii, vlog hii nikiwa ndani kwake. Yeah. So hapo ndo anapoweka viatu vyake, lakini hapa ndo ameweka kabati lake, hapa anaweka nguo zake kapanga kama hivyo unavyoziona, makoti hapo katikati. Yes. Lakini pia hapo ndipo anakopika. Yeah, maisha ya ghetto, hapo ndipo anakopika namna hiyo. Lakini pia hapa ndo this is her wash. Yeah. So I had to do this too kwa sababu lazima nizoe. Hapa ndipo anapoweka vipodozi vyake. Yes. Yeah, anapaka Murua ile ya Aunty Ezekiel, lakini pia ina selamu yake. This is a nice serum, hata mimi nimewahi kutumia, hata mimi nishawahi kutumia. Lakini pia ana face cream hiyo hapo nzuri kabisa, unaweza ukaitafuta, utaikuta kwenye description box. Yeah, lazima nizoe, ananijua mimi ni mtu wa kushika simu, ni video. I love making videos. So hapo ndipo anapoweka vipodozi vyake, kuna makeup, kuna accessories zake hapo, kuna accessory box. Tukipata muda zaidi nitawaonyesha. Akaamua nipikie. Yeah, yes, mgeni lazima ale bwana. So she was preparing a dinner so that we can get to eat. We love eating. Yeah, people need to eat.
Kupenda watu wengi lakini busara
I like him.
ukinitomasa
I like him.
ukiweka mm.
I like him.
Kwa hiyo Maria hajakutumia hiyo bando bado.
Hamna mtu hapa. Subiri kwanza tusikilize.
Eti ugali hapa. Cook with Mama G.
Kama unavyomsikia hapo akajinadi kidogo, cook with Mama G. Yes, she has a one kid.
Aha.
Ana mtoto, lakini pia umbea hapa na pale ukaendelea, siku ziende.
Ugali done.
Tukawa tunapiga piga story hapo, unaelewa.
Una mix na
Then
Akawa ananielezea kuhusu kabati lake. Tumsikilize.
nga. Hmm?
Laki, alinianzia laki, ila tulishushana shushana si mpaka 90 na ngapi.
Sasa da kwa utapata sasa da kama lile la kwako ni 150,000. Ile hapa nahisi amenunua laki na nusu sijui. Sijui 30 ameniambia. Kitu kama hicho.
Uzuri lake, ila naona lake ni zuri kuliko langu.
Afu kubwa.
Mimi nguo sasa hivi mpaka zina banana, yani sizipendi hata.
Ili si kubwa lina space tatu hapa kwenye kioo sijui nini. Yako lile sina nani mbili. Mbili.
So guys, tukawa tunaongea ongea kuhusiana na kabati kwa sababu kabati langu ni dogo kama mnavyopajua ndani kwangu.
Chini kwa tushone.
I'm a video content creator. Mimi ni YouTuber, so najua mnapajua kwangu. Kwa hiyo kabati langu lile ni dogo, nilichonga la milango miwili, lakini pia lina vyumba vyumba, yani nguo ni nyingi ambazo hazitoshei kwenye ile kabati zingine. I had to put them on my bag pembeni ya kabati. So alipika ugali. Kwa hiyo tulikuwa tunaongeongea kuhusu bei za makabati, tukijaribu kufananisha kati ya kabati lake na langu.
Hey, lei yake, lei yake kakujibu kwa meseji tatu
Na umbea kidogo lazima uendelee.
Kweli?
mfululizo. Ngoja tusisome.
Naenda Ulaya.
Kumekucha.
Kanaye pale.
Let's go hit. Oh, mgeni jamani.
We, una si unaye hapa?
My friend, I'm here.
Hey, wejifanye tu my friend ya nini?
My friend.
Utaki utakula, utaki utalala.
My friend, I want to eat, please. You guys, come and help me. This sleepover has made me.
Wewe sema sleepover has what? Utakuta nyama zimeisha, utakaugua ukoko wa nyama.
Mimi natega.
Hey. Halo. Kwa kama ugeuze huko ningekuwa nakula mimi. Sio vizuri. Mpaka tukiwa baridi. Kama muda ule nilipopika tunasema wewe si nini chakula kiko.
Kaunda.
Sinamuona anapopost.
Aposti nini?
Alikuwa bosi wangu. Natoka out.
Wewe unaona anaposti wapi?
Status. Mara moja moja ila sio kila siku.
Mama, ujue zaidi ni
Amenani ni bosi wake anakofanya kazi.
Usikutana naye ndio usiangalie status za watu.
Labda.
Uka ni mute. Kesho tunapika nini?
Sisi tunapika ndizi nyama. Kwanza mimi mzuri katika chakula sikipenda napenda. Lakini kupika sijui roast ya ndizi sijui nini kama vile sijui. Yes, sipendi.
Hapa naenda kujifanya naangalia mpira sehemu fulani.
So kala tukamaliza na baadaye tukapanda kitandani story story kuangalia umbea, then tulale.
Kwa hiyo Masai wamemaliza kuchukua.
Hapa
Jamani Mariana.
Abdulrazaki hilo akalisemaje jina?
Sijui yani. Mbona kwa anataka kuja maombea eh?
Kwa kwamba maana yake alimloga ukiwa umeisha.
Aliloga.
So guys, thank you kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, kulike video hii kama umeipenda, pia hata kama hujaipenda, kwa sababu ndio njia ya kunisupport. Bye, see you on the next video.